Kampeni za uchaguzi mdogo wa useneta kaunti ya Machakos zilikamilika rasmi hii leo. Wagombea mbalimbali walilazimika kutumia mbinu mbadala baada ya amri ya Rais Uhuru Kenyatta kuharamisha mikutano ya siasa hadi tarehe 13 mwezi ujao. Mwanahabari Jeff Kirui amekuwa ziarani katika kaunti hiyo na hii hapa taarifa yake.
Alhamisi wapiga kura katika kaunti ya Machakos watakuwa wanaelekea uchaguzini kumchagua seneta atakayechukua usukani kwa muda unaosalia hadi uchaguzi mkuu Agosti mwaka ujao. Leo ikiwa siku ya mwisho, wagombea mbalimbali walikuwa katika shamra shamra za lala salama kutafuta kura. Amri ya Rais Uhuru Kenyatta kuharamisha mikutano ya siasa ikitengua mbinu ya kuwafikia wapiga kura. Chama cha Wiper kilirekodi hotuba ya wahusika ambayo ilichezwa kwenye vipaza sauti vya magari maalum yaliyokuwa yakipita katika kaunti hiyo kueneza jumbe za mgombea wa chama hicho.
Wataona ile vumbi ambayo watu wa Matungu waliona, wataona ile vumbi watu wa Kabuchai walionyeshwa na zile vyama ambavyo tumeshikana nazo. Kwa hivyo mimi niko naelewa kabisa na najua kabisa kwamba chama chetu tutashinda.
A win is what we want. Coalition or no coalition, this is a Wiper zone. Ukambani is fully locked with Kalonzo, and there's no way we can lose.
Naye mgombea wa chama cha Maendeleo Chapchap Mutua Katuku alikuwa zake kiguna nje akipenyeza vitongojini.
Nimewahi kuwa waziri wa maji for 2 years, nimekuwa assistant minister for finance for 3 years, na nimekuwa mjumbe wa Mwala for 10 years. I've all what it takes. Ikiwa watu wa Machakos wanahitaji senator ambaye anaelewa vile inafanyika ni Katuku.
Uchaguzi mdogo wa Machakos umetajwa kuwa ushindani kati ya farasi watatu licha ya kuwa wagombea takriban 10 watashiriki uchaguzi huo. Chama cha Wiper, Maendeleo Chapchap na UDA vikitoana kijasho.
We are convinced that we have the right candidate. We are convinced that we will deliver this seat. We are convinced that Kenyans will know that this region of Ukambani has one leader. Not Mutua, not Muthama, not Professor Kibwana, but Kalonzo Musyoka.
2022, I want to appeal to Kalonzo Musyoka, Ruto, Tinga, and the rest, even Governor Mutua, to let the Machakos people elect their senator, because them, they are interested in 2022 and they want to impose a senator who cannot serve Machakos people.
Wadadisi wa masuala ya siasa wanadokeza kuwa uchaguzi huu utachochea mustakabali wa siasa za mwaka 2022. Kalonzo akitumai kusalia dume wa jimbo la Ukambani dhidi ya mashambulizi ya kisiasa kutoka kwa gavana wa Machakos Dr. Alfred Mutua na naibu rais William Ruto chini ya chama cha UDA anayeonekana kujitosa kwenye chaguzi ndogo kujipima nguvu kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
As much as we may think or assume it will have any implications 2022, it is not so much. You and me know that any party that's going to win, a political party that wins presidency, is only formed 3 months to the election date. So there are coalitions which are going to come. People will move from one coalition to the other.
Kwa mara nyingine wababe wa kisiasa wanapimana nguvu kwenye uchaguzi mdogo wa useneta katika kaunti ya Machakos, kinyang'anyiro kikitoa fursa kwa wahusika kujitathmini kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Jeff Kirui, KTN News.
Naam, Jeff Kirui ndio atakuwa macho yetu katika sehemu ile ya Machakos ambapo kutakuwa na uchaguzi.